Mungu wetu ni Mungu wa kusamehe, anaachilia watu dhambi na makosa, hawahesabii ubaya tena, hawakasirikii, hawatafutii hukumu wala kuangamiza, anawasamehe ili yeye aogopwe. Jambo la pili tuliona kuhusu umuhimu wa msamaha ni kwa sababu msamaha ni fundisho la Bwana wetu Yesu Kristo. Moja, Mungu ni wa msamaha, lakini ni fundisho na agizo la Bwana wetu Yesu Kristo kwamba tusamehe watu makosa yao. Lakini jambo la tatu, umuhimu wa msamaha, tunasamehe ili nasi tusamehewe na Baba yetu aliye mbinguni. Katika Mathayo 6:14 anasema, msipowasamehe watu makosa yao, kadhalika na Baba yenu wa mbinguni hata wasamehe ninyi makosa yenu. Kwa hiyo kutokusamehe ni kujihukumu wewe mwenyewe. Usifikiri ukikataa kusamehe unamweka kwenye shida yule aliyokukosea. Unajiweka kwenye shida wewe mwenyewe, unajiweka kwenye vifungo wewe mwenyewe. Ukikataa kusamehe ni kama vile umekasirika, sasa unakunywa sumu ili ule afe. Yaani yule uliyemkasirikia afe. Hasira imekupamba moto na unaona ili umuue, basi wacha unywe sumu alafu yeye afe. Sio kweli. Kwa hiyo kutokusamehe ni kujiumiza, ni kujidhuru mwenyewe. Usipowasamehe watu makosa yao, na Baba yenu aliye mbinguni hatawasamehe. Kwa hiyo unaona, kusamehe si tu kumwachilia ule huru, kutokumhukumu, kutokumtenga na kumkataa, lakini kusamehe ni kujiachilia wewe mwenyewe, ni kutunza moyo wako, ni kutunza amani yako wewe mwenyewe, na ni kuimarisha ushirika wako na Mungu. Tunasamehe ili maombi yetu na ibada yetu ikubaliwe na Mungu. Anasema ukienda kutoa sadaka yako na huku moyoni ukikumbuka una neno na mtu, anasema iache madhabahuni, uende ukapatane na ule mtu, mkamalize, mtengeneze mambo, alafu uje uitoe sadaka yako. Kwa sababu sadaka, ibada, maombi na vitu vingine tunavyofanya vya kiroho tunamfanyia Mungu, na Mungu anachunguza mioyo yetu. Kwa hiyo Mungu atakapogundua kwamba umeenda kinyume cha neno lake, umevunja maagizo yake, na huku na maabudu, anasema watu hawa wananiabudu bure, na heshima yao walionayo kwangu ni kwa midomo, lakini mioyo yao iko mbali na mimi. Kwa nini? Kwa sababu huyu bado ana chuki na uadui na mtu moyoni mwake hajasamehe. Kwa hiyo ibada yako inakataliwa tu kirahisi namna hiyo. Kwa hiyo kuna madhara mengi ya kutokusamehe. Kwa hiyo tunasamehe ili tunapomkaribia Bwana tuonekane tuna moyo safi na tuna mikono safi, tunastahili. Na tunapomkaribia Bwana ujue naye shetani huwa hupenda kujihudhurisha, na yeye maandiko anasema ni mshtaki wa ndugu, anapenda kuleta mashtaka. Kwa hiyo uone kwamba huyu mshtaki anapokuja pembeni yako mbele za Mungu akiwa ana mashtaka yawe yote ni batili ya uongo na hakuna shtaka lolote la ukweli, kwa sababu mikono yako na moyo wako ni safi. Kwa hiyo ninaendeleza mahubiri haya kwa sababu ni moja ya somo gumu na ni moja ya mambo ambayo yameendelea kuumiza watu wa Mungu, haya mambo ya msamaha. Tunasamehe kwa sababu tunaishi na wanadamu wasio na hofu ya Mungu. Tunaishi na wanadamu wenye mapungufu. Tunaishi na wanadamu wenye uwezo wa kukosea tena na tena. Na ndiyo maana Bwana Yesu alijua kwamba wanafunzi wake hawawezi wakaishi katika maisha ya ukamilifu tu kana kwamba wako mbinguni mahali hakuna mapepo, hakuna majaribu. Alijua wako duniani wana wanadamu wasio na hofu ya Mungu, wenye mapungufu, wenye madhaifu, na hawa wanafunzi wanaweza wakakosewa. Kwa hiyo akawaambia wasamehe hata kama ni mara 7, 70. Kwa sababu tunaishi na wanadamu wasio na hofu ya Mungu. Na kama mtu ana hofu ya Mungu ama amepungukiwa na Mungu, ujue anaweza kukutenda lolote, ujue anaweza kukusema lolote. Na kwa sababu hiyo lazima ujitayarishe na moyo wa kumsamehe. Maanake kutokumsamehe ni dia ama ni ujanja wa shetani wa kukufanya na wewe uingie kwenye vifungo, uingie kwenye mateso pamoja na huyu mkosaji. Kwa hiyo nilikueleza kipengele kingine cha muhimu wa msamaha ni kwa sababu tunaishi na wanadamu wanayetukosea, wasio na hofu ya Mungu, wasiojua watendalo, wanaotumiwa na shetani kutukwaza, kutuumiza. Kwa hiyo ili tusinaswe katika mtego wa shetani, ni lazima tuachilie. Kipengele kingine cha umuhimu wa msamaha, tunatakiwa kusamehe kwa sababu kusamehe ni njia ya kuwa na amani na watu wote. Manake maandiko yanasema katika Waebrania 12, tafuteni kwa bidii kuwa na amani na watu wote Watu wote, watu wote, mpaka huyo aliyekutukana, huyo aliyekuibia, huyo aliyekufanya hivi, watu wote ndio, mpaka maadui, mpaka wabaya. Pendeni maadui zenu, waombeeni wanao waudhi. Kuwa na amani na watu wote inawezekanaje? Kwa kipengele cha kusamehe, hasa wale ambao si wazuri. Tunaposamehe tuko katika mazingira ya kuwa na maelewano na watu wote, na wakiwemo hao wanaotukosea. Tunaishi na wanadamu wabaya. Shetani yupo anatenda mabaya ndani ya watu wabaya, lakini wewe umefundishwa roho njema ya Mungu anakaa ndani mwako. Haleluya. Kusamehe ni njia ya kushinda ubaya kwa wema, lakini kusamehe ni njia ya kumwachia Mungu akupiganie, ni kumwachia Mungu akutetee. Maana akikutetea hakuna atakayemshinda. Akikupigania uwe na uhakika atashinda hilo pambano. Mungu akikupigania atashinda hiyo vita, maana hakuna mwenye nguvu kuliko yeye. Kusamehe ni njia ya kusema mimi siwezi kupambana na huyo adui, siwezi kufanya chochote, na hata kama ningeweza, nimezuiliwa na neno la Mungu. Nikipambana maana yake nimemnyima Mungu nafasi ya kupambana, ataniachia na mwisho nitashindwa. Lakini kusamehe ni njia ya kumwachia Mungu nafasi ya kukupigania na kukulipia kisasi. Warumi 12:19, wapenzi, msijilipize kisasi, bali ipisheni ghadhabu ya Mungu, maana imeandikwa, kisasi ni juu yangu mimi, mimi nitalipa, anena Bwana. Unaona haya maneno? Yaani neno la Mungu ni tajiri, limetusaidia kila upande. Nimekwambia njia nzuri ya kutaka kumpiga adui yako ama kumshinda na kumfanya baadaye ya kuheshimu akuogope ni kumsamehe, ni kumwachia Bwana. Bwana akiona amezidi sana, yeye ndiye anajua jinsi ya kumchapa. Na akimchapa, akimpiga, anajua, na hakuna atakayemuuliza Mungu wala kumhukumu Mungu.